Mtazamaji wa Bongo5 TV, katika pitapita zangu ndani ya jiji Dar es Salaam kutafutia mastori makali. Leo nilikuwa mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam na si unajua tena kutafutia habari na kubwa zaidi, nikapita kwenye saluni moja inaitwa Mzalendo, nikakutana na Q Boy Msafi, tena ni kinyozi. Tunajua alikuwa anafanya kazi hii lakini zamani, baada ya kufanya mziki tukajua ameachana na hicho kitu, lakini sasa hivi amerudi tena kwenye hii kazi. Tunakumbuka alifanya kazi na WCB kwa muda mrefu sana akiwa pamoja na Diamond, maisha akabadilika akawa msanii, lakini leo kulikoni tena amerudia kwenye kinyozi saluni ya Mzalendo Barber Shop.
Tena yupo kwenye saluni ya Mzalendo Barber Shop.
Atatueleza kuna nini na kwamba ndo umefulia ama ni
Atatueleza kuna nini na.
Moja mi ya kuwepo hapa Mzalendo Barber Shop. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mwenyewe, yani CEO wa Mzalendo, kwa kuona ni namna gani anaweza kuwawezesha vijana, kwa sababu ujue kila kijana anatafuta fursa, alafu katika fursa pia kuna vijana ambao wanahitaji labda kwenda kwenye video, kwenda kufanya masuala yao labda ya muonekano au graduation, harusi. Akakaa na kutafakari kwamba lazima awepo mtu anaitwa Q Boy. Naamini proposal yake ilinitembelea sana, alimtumia mtu wa kuitwa Msiri. Msiri akawa ananicheki kipindi hicho mimi niko sawa. Sasa bana, afanya uje bana, bosi anaona kama wewe ukikaa hapa tunaweza kuisaidia jamii. So Sajo White ambaye ndio CEO akaamua kutoa nafasi, yani kwamba mimi sina cha kusaidia jamii kikubwa sana, lakini mimi naamini kwenye dukuduku, kwa sababu hilo dukuduku inawezekana yeye pia lilishamtokeaga. Kuna alikuwa anapata tabu sana kwenda kunyolewa, anataka apendeze, lakini ana hela ndogo mfukoni. Kwa hiyo akasema kwa nini tusifungue tu opportunity kama wanavyotoa opportunity watu wengine. Kwa hiyo alivyoniletea ile idea, na mimi nikaona mimi nipo kwa sababu ya jamii na nipo sababu ya kuwa support. Kwa hiyo ilivyofika juu ya meza, mimi sikuwa mtu wa kuipinga sana, nikaweza kuikaribisha na kuweza kuwepo hapa Mzalendo kwa makubaliano tuliokubaliana kwamba bana utakuwepo hivi hiyo private sasa, umeona. Lakini pointi kubwa ni kutoa huduma kwa bei ya chini na kuwasaidia wale mashabiki. Mimi kwangu nimeona kwamba ni opportunity ya kukutana na mashabiki zangu na kuweza kuwasaidia kuweza kupata kitu kizuri ili waache kunisumbua. Walikuwa wananicheki sana DM, so mzee muonekano, vitu kaa hizo. Kwa hiyo moja tu ya mimi kuwepo hapa ni moja ya kutoa huduma na kuweza kuwasupport wale vijana ambao wanahitaji, kwa sababu kunyoa pia ni sanaa. Kwa hiyo sanaa yangu bado haijanikataa mimi kuwa ndani ya saluni na kuweza kunyoa, japokuwa hivi sasa nimeamua kuiweka official kwa sababu ya mwenye saluni ameamua mimi niwe official, na hapa tunaongea ni Q day, yani kuna siku yangu kabisa, yani ukifika hapa lazima utakutana na mimi, afu wewe utaleta dukuduku la mikato unayoitaka, yani kitu gani ambacho ulitaka yani huduma gani ulioitaka kipindi hicho na ukaona kwamba haukuweza kuipata, ila ulikuwa una wish kunyoa kama Chris Brown, Usher, Raymond. So kifupi tu ni kwamba nipo hapa kwa sababu ya kutoa huduma kama huduma zingine za kuweza kuisapoti jamii, na ukizingatia saluni inaitwa Mzalendo, kwa hiyo tunasambaza upendo.
Okay. Wapo ambao watakuwa na mtazamo tofauti. Q Boy ulitoka Wasafi kama stylish, ukaja ukafanya muziki wako binafsi, umefanya vitu vingi sana. Kwenye kinyozi watu wanaona kama umedrop yani.
Drop.
Kwa tena kinyozi tena Q Boy, kinyozi tena.
Ndio. Ni kwamba mimi ni wanasemaga, mimi ni mjasiriamali ukiachana mbali na muziki naofanya. Na katika kupambana ndani yangu kuna kipaji. Kile kipaji ya nini mimi nikae tu kisa mtu atasema, na mimi naweza kuintroduce na kile kipaji pia kikasaidia jamii. Kwa hiyo siwezi kufa na maarifa wakati hata mimi nikija hapa pia kama mbeleni, Bwana Sajo juzi tulikuwa na kikao, japokuwa ilikuwa ni private, akasema kwamba anahitaji Mzalendo tuanzishe kamati ya kuweza kuwa support vijana wale ambao wapo mtaani hawana kazi, tuweze kuwapa kozi waweze kuwa ni vinyozi wa kesho, waweze kuja kuiendeleza Mzalendo ya baadaye. Kwa hiyo Mzalendo ina vision ya kumfanya kijana ambaye hana kazi yoyote, kwa sababu kunyoa ni kazi ya mikono. Kwa hiyo hii opportunity nimeona ni kitu kikubwa, kwa sababu nowadays mtu mwenye pesa anakuletea platform tu kwamba bana kuna hichi, wewe unaweza kuweka mchango upi. Kwa hiyo alivyokuja kwangu mimi nikaona kwamba na vitu vingi naweza kuweka. So mimi kama mimi, yule ambaye atakaa na kudiscuss kwamba Q Boy mbona kama unarudi kuwa kinyozi, mimi namuona kwamba ni mjinga, kwa sababu nikiacha kuwa kinyozi Tuachane tu kuwa kinyozi, yani niishi maisha nayoishi na kuwa nimeua vipaji vingi, kwa sababu hapa tunaongea tuna kama wanafunzi 10 tayari niko nao class darasa, yani kupitia njia ya Mzalendo.
Darasa lishaanza.
Kwa hiyo hii class inawafanya kuwatengeneza future nyingine, yani kama kipindi sisi hatutakuwepo watakuwepo watu wengine. Kwa hiyo wewe unaponikataza mimi nisiwepo eneo la kuwasaidia watu, kwa hiyo wewe ni adui wa maendeleo, na kitu ambacho tunachokitaka Tanzania yetu ya sasa ni maendeleo na kupambana na kazi. Hivyo
Hailikuumizi hilo labda kuchukua maamuzi moja kwa moja kuwa kinyozi na sababu umefanya vitu vingi, umepata pesa nyingi kuliko hata nadhani kuliko hata unachokifanya hicho unafanya kwa sababu ya passion.
kiukweli uzuri wa mimi, yani naamini kwamba wale ambao naoishi nao wanajua sijawahi kuishi kwa kumridhisha mtu. Kuishi kwa kumridhisha mtu eti kwamba hichi kitu nisikifanye. Mimi ulikuwa unakutana na mimi kwenye karakta yangu, yani kwamba mimi nikichukua karakta kwamba hapa mimi karakta yangu ni kuwa boss, bro, haunipati hata wewe boss mwenyewe ukasoro. Hapa karakta yangu mimi ni kutoa huduma kwa raia, lazima nisimame mimi kama mimi. So kila mtu yeyote ambaye yupo kwenye sanaa lazima ajifunze kwamba kila kitengo kina unapokiface, yani au kila chochote unachokiface kubaliana nacho, kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua na mimi mwenyewe nimeamua kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo sasa nawezaje kuacha kutoa huduma eti kisa wewe utasema? No, haiwezi, siwezi kuishi maisha kwa sababu tuachane basi kisa wewe utasema labda Mzalendo nisiingize 10,000 20,000, si ndio? Kwa hiyo which means yani nakutengeneza wewe ndio bosi wangu na unanicontrol. Sana kuweka wewe ni remote control, which means nakutegemea vitu vingi sana. Lakini kwenye brand nina uwezo wa kufanya ninachokitaka. Ila pia moja ya hili zozo la Mzalendo ni moja ya kuwasapoti watu. Kama watu kila mtu anaonyesha ni njia gani anaweza anatoa kwa kuwasapoti watu. Kama Diamond katoa yeye mwenyewe platform ya kuwasapoti wasanii, anawapa lebo na sasa mimi pia nimepata mdhamini ambaye anataka bwana, hebu fanya kitu chochote kuweza kuisaidia jamii. So nikikuwa na hofu ya wewe unaongea, I don't care, live my life.
Kabisa kabisa. Okay, so muziki utakuwa unajua vipi? Ama muziki una stop kidogo?
Uzuri kwamba swala la sanaa, kinyozi pia ni sanaa. Yaani hii sekta ya kinyozi ni part of design, yani kwamba lazima utaonekana vizuri, utakuwa na muonekano. Ipo bado kwenye sanaa. Kwa hiyo sioni kama ipo nje ya anachokifanya. Kwa hiyo jukumu langu tu ni namna gani naweza kutoa huduma kwa wale ambao wanahitaji huduma na kuwasapoti wale vijana ambao wanataka kuwepo, ambao watakuja kuturisi sisi baadaye. Lakini pointi kubwa ni mziki na ufanya haujaniziwia. Yaani kwamba kama nimeandaa chai alafu nazidi tu kuongeza sukari.
So plan zako nje ya Mzalendo ni zipi sasa kwa Q?
Plani zangu bado harakati zinaendelea, mziki inaendelea kufanya, na naamini hapa kesho kutwa kuna project inaachia. Katika kuachia project na uzuri kwa sababu hakuna mtu anahitaji akupe support au umpe support. Kwa hiyo swala la kutoa support naamini kupitia njia ya Mzalendo nina support ambayo ipo nyuma kubwa ya mimi pia kwenye mziki wangu, kwa sababu unapotoa huduma au support kwa jamii, pia jamii inarudi kwako kukupa support. So ni moja ya kitu cha kujivunia tu na kuweza kuwaonyesha vijana ambao wanatakiwa wapambane, kwa sababu tatizo kubwa kwetu vijana hatutaki kuamini kwa kutafuta kwa kile tulichojifunza, tunaamini tu kwamba ulale na uamke uwe tajiri. So hicho ni kitu ambacho mimi nimepingana nacho, ndio maana kauli yangu mbili nao nakwambia asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Namaanisha kwamba unapoamka asubuhi hauna kitu mfukoni, pambana, ni kwamba mpaka jioni inaingia, kama hauna hata buku basi ujue wewe upo kwenye fungu la hasara. Hivyo.
Kuna hatua nyingi umepitia. Kuna wakati unajuta, una regret kwa namna yoyote.
Kiukweli unajua binadamu, yale maneno tulikuwa tunakutana kwamba pambana utafanikiwa. Yani matatizo yakiwa mengi ujue ndio neema inakaribia. Mimi naamini yale ni maneno, yani kwamba wale wahenga waliyawekaga tu. Ila unapokuwa kwenye ile situation sasa ya kupambana ili uweze kufanikiwa, Ndio utakuwa na hivi hawa nani hawa wahenga walikuwa wanamaanisha nini? Lakini asikudanganye mwanangu, hakuna situation inauma kwamba unapojikuta sasa kwenye ile action ya kile ulichokuwa unakisoma kama methali, yani kwamba hivi hasa na binadamu wanaweza kuwa kwenye designer ya kuwa na unyama wa kiasi hichi. Ni kwamba thamani yako ni kile kidogo unachokipata, kwa sababu leo ukidondoka tunakuchukua tunakupeleka hospitali, tutataka tujue Tigo Pesa yako inasoma vipi ili tuanze kuonana na dokta. Kwa hiyo mpaka tunaanza kuposti picha yako, which means utakuwa ushaanza kujikwamua mwenyewe bana, jamaa alipiga hatua ya kwanza na ya pili na huku ni parefu. Lakini sasa namaanisha kwamba kijana mwenyewe onyesha juhudi, then watakao kusaidia watakuja wenyewe. Ila swala la kusema sijui, huwezi kujutia, kwa sababu maisha pia yanakuwa yanakufunza. Hakuna mwalimu mkubwa kama maisha au mateso.
Jana ulienda kwa Konde Boy kwenye tuzo ya
Hapana, hapana, sikuenda kabisa.
ila ulifuatilia sana ama?
Ano, ni kitu ambacho kipo mtandaoni unakiona, au hauwezi kukikwepa kwa sababu
Si mwanao, lakini mbona ukwenda kumsupport? Au sio mwanao sasa?
no, Harmonize ni mwanangu, ni mmoja ya vijana ambao wanajituma na wanafanya vizuri pia, lakini nafikiri moja ya kutokupata mwaliko sikuenda. Alafu pili, nilipenda alichokifanya kwa sababu ukizingatia kama anachokifanya Saji White mwenye Mzalendo, ndo kama huduma ndo kama hizo hizo, yani kwamba ni huduma za kuwasaidia watu. Lakini sasa hapa tuna bana, kuliko ukitoa 10,000 toa 3,000, unahudumiwa na brandi, unanyolewa, unapata huduma nyingi sana ambazo zingekukosti hela nyingi, lakini Mzalendo tunazikava ili uweze kupata, ili tuweze kwenda sawa. Ndio.
Wakati ule mlikuwa wote WCB, ulitegemea haya yatokee?
Kama
Kilichotokea kati ya Diamond na au WCB na Harmonize, ulikuwepo kule, ulitegemea yatakuja kutokea kutokana na system ya WCB, uongozi na
mimi naamini kwamba kuna vitu huwa vinatokea tu. Nafikiri Mungu anakuwa ashapanga kwamba watu watafanya kazi muda kiasi cha miaka mingapi, then mtu atapambana na yeye aendelee kupambana na yeye kama yeye. Naamini WCB ni wazazi wao, wapo tayari pale, watatengeneza watu wengi tu watakao nyuma. Kuna watu wengi wanakuja, ukiachana kwamba pia kuna watu wanaomba dua chini, hatuwajui watu ambao ni wasanii wana vipaji wapo WCB pia wanatakiwa wapate na nafasi. Mimi naamini kama Harmonize ametoka pale pia ameacha gepu ya msanii mwingine kuweza kuingia pale na yeye apate nafasi tuweze kumjua kama tunavyomjua Harmonize. Lakini siku expect kuona kwamba huyu mtu afanye kazi na hawa watu. Mimi nili expect tu kuona kwamba ni familia, ni kizazi ambacho kilitoka from the scratch, walikitengeneza wenyewe na mpaka leo waendelee kula matunda hivyo.
Mkosoe Diamond kwa lolote.
Diamond siwezi kumkosoa, ila nitamwambia tu kwamba aendelee, asikate tamaa, kwa sababu unapokuwa kama kiongozi tegemea.